Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea nafasi kwa kuongea siku ya leo. Ya kwanza ningependa niseme hivi, nimeona Mr. Speaker akisema ati Mudavadi alikuwa anasema ati hakuna wizi, ati sijui nini. Nataka nikuulize Mr. Speaker, ukweli huyu Musalia kweli hata mkimpeleka Vihiga penyewe asimame MC anaweza pita kweli hata mkiona? Unajua kuna mtu mnaweza toa ati unauliza ati ako na mafans wake wapi jemeni? Sisi kama Gen Z wa huko Western hatujatambua hata maneno ya Musalia. Musalia tulimwachia tu akuja hapa saidiane na Ruto. Maneno ya Musalia na Weta tulisema tawe. Na tayari nimeweza kuona hata speaker mwenyewe alikuwa ameweka tawe. Which means ako nyuma yetu watu wa tawe.
Order, order.
Huko Western.
Order, unaona kuna watu wa kucopy paste.
Yeah.
Na kama wewe unajua kama ulizaliwa after 2022 ndio utaongelea mambo ya Tawe. But 2022, order, order, order.
Tulia kula, spika kula tu dawa polepole.
2022 hii the term Tawe ilianzia kwetu Butula, mheshimiwa.
Okay.
Yes. Na ukiangalia campaign za Azimio utapata Tawe.
Yeah.
Tawe ni Azimio. Huyu mkora amechukua tu kutembea naye Western, but Tawe ni Azimio.
Mkora gani?
Sawa, lakini Natembeya si mkora.
Si avae, kwa nini anatoa?
Huyo ndio kiongozi wa watu wa Western saizi, na huyo ndio msemaji wetu wa Western kama watu wa Western.
Kingpin mwenyewe.
Saizi tulikuwa tunasaidia watu wa Nyanza, lakini tunataka watu wa Nyanza naye wakuja watu backup sasa nyuma yetu sasa. Tumeamua sasa hii maneno kila siku tuna support Raila. Babu wangu amempigia kura, nyanya amempigia, mama amempigia, mimi nimekuja nimempigia juzi 2022, lakini bado tu si akuja sasa tu support hata sisi watu wa Western kidogo.
Babu ya.
Akuja asupport mtoto wetu Natembeya. Na sisi tuko nyuma ya Natembeya, hatujui maneno ya Musalia. Sisi hatujui maneno ya Musalia. Najua Musalia ako ni project ya Ruto. Sasa hatuna maneno mengi sana. Na tayari tumeshaona dalili. Wengine wanasema ati Ruto atapita. Sisi kama Gen Z si tunajua kuhesabu kura zetu wenyewe. Mimi Gen Z.
Order, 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 member, order. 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 Order.
Mimi Gen Z.
Order, order, order. Bwana uje we. We, order, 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 order. Order, order, order. We, member, we, member, tulia hapo. Order, order. Order, order. Order, order, order. Gen Z, Gen Z ni watu wa 97 to 2013.
Okay.
Yes. Na pengine yeye ni wa 97.
Yes.
So wewe, yes.
Hiyo ni Gen Z kweli kweli.
Yeye ni wa 97, yeye ni Gen Z.
Yes.
Wewe kwa nini unapinga?
Si mimi ndio Gen Z niko hapo katikati. Sasa mwenye anapingana ni nini? So, si tulisimamisha ile siku finance 2024. Hata 2027 naye bado tutamsimamisha tu Ruto. Na tuko tayari kumsimamisha, tuko akihesabu tutahesabu. Na akiiba sisi tuko hapo na tuwezi kukubaliana na hiyo maneno. Tuko tayari kumpeleka Ruto nyumbani. Asanteni sana.
Kuna swali
Asante, achana naye.
Ruto ndio.
Okay.
Niko na swali kwa mheshimiwa.
Yes.
Amesema 2027 wanaenda kupigia Natembeya kura. Swali yangu nakuuliza, kura za Western, kwa sababu ndio uwe president, uwe uwanie kiti ya president, inafaa upate kura za watu wako karibu wote. Na swali yangu nauliza, Natembeya akisimama kura za Western zote atapata?
Wacha nikujibu, ungekuwa hapa karibu. Niko 100% Natembeya naenda kupata hizo kura za Western kama zote. Kwa sababu yetu ndio huko ndio kingpin. Nani ndio mwingine? Hakuna kingpin mwingine huko.
Sawa sawa. Sawa.
Asanteni sana.
Sawa, umesema unatoka Western pande gani?
Busia.
Order, order, tusikize member.
Naitwa Pio Jayala,
Order, order, order. Eh?
na chenye naweza sema kwa Rais Ruto, Atachapa 10 bila break. Na after hiyo 10 atahakikisha mguu wake amekanyagia mtu mwenye anachukua. Ndugu yangu ameongea hapa Obare.
Mada, kumbusha hii mada, kumbusha hii mada. Kumbusha hii mada, Mheshimiwa Spika.
Ndugu amesema ya kwamba kila mara Wajaluo si huwa tuna back up lakini tunaanguka. Nataka kukuelezea ndugu yangu, wakati Kibaki alichukua uongozini, hakuna kabila ilimpigia kura 100% kama watu wa Nyanza.
Speaker,
Kwa miaka 10 ya Kibaki alikanyaga Nyanza siku 2.
Speaker.
Na nakuja.
Swali.
Narudi kwa Mheshimiwa President Ruto.
Swali. Member utakubali information?
Kwa nini nasema President Ruto na
Order, order. Utakubali information.
sawa? Haya.
Spika, kando nasikia msemaji ametoka kwa mada, anasema watu wa Wajaluo walipea Kibaki 100%. Mheshimiwa Spika, wacha sasa tunaongea malize.
Order, order, order bwana, acha kurekodi.
Mheshimiwa Spika, Nyanza province yenye Kibaki alipata 202, alipata 54%. Sasa 54% na 100% zinaingiliana wapi?
Sasa it means huyu jamaa hajui kitu anasema.
Pili, Mheshimiwa Spika, akisema Kibaki alipata 100%, Nyanza ilikuwa na candidate. Mtu anaitwa Orengo. Luo Nyanza ilikuwa na candidate anaitwa Orengo. Atuambie mahali Orengo alipata sufuri.
Wacha nimjibu. Kuna mahali kwa ballot paper Orengo alikuwa president. Aligombania kiti cha urais.
Nani? Bwana, wewe ni mgeni Kenya.
Wacha niendelee. Haya. Haya, tuendelee. Tuendelee. Yeye ndiye hajanipata.
Sawa,
Nasema hivi.
order, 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 order. Order, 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 order.
Ona.
Order, order, order.
Oya.
Wewe tulia kidogo, tulia.
Point.
Wewe bwana, mnataka tukue na debate ama mnataka nyinyi muongee? Order, order.
Unajua point naleta.
Order, tulia, tulia hapo.
Tulia member.
Tulia hapo. Bwana, kama unaona wewe unataka kuongea, chukua huyu mtu mwende muongee naye. Memba, endelea.
Hiyo point nilikuwa naleta kwa sababu ya hii. Tulimpigia Kibaki kura wakati Raila alisema Kibaki tosha, hatukuangalia ukabila. Lakini tuliona Kibaki alitembea Nyanza siku 2 kwa miaka 10. William Samoei Ruto ameingia, hata tukumpigia kura watu wa Nyanza. Sasa hii tunaona kitu. Huwezi niambia tutampigia Ruto kura. Ya pili, kura ya urais ya hii Kenya ipigwangi kwa kupanga laini, hata mtoke na firimbi. Hiyo Raila angeongoza na 600,000 votes. Hiyo mjue.
Wewe kijana,
Sasa mpange laini,
uko unataka kuongea?
mtoke saa 9 usiku na firimbi, mkijua mtachagua governor, MP, senator, ward reps.
Shida yako ni gani hapo?
Ya tatu, watu wanaongea maneno ya snipers, masubaru zinakimbia. Hizi Subaru hazijaanza wakati huu. Kibaki, Moi zilikuwa. Kibaki alikuwa nazo. Uhuru amekuwa nazo. Sasa ya Uhuru, ya Ruto ndio ngumu, ndio shida. Hii ni kitu inaendelea. Hao marais wengine wamekuwa na hiyo ni strategy. Hiyo ni strategy imekuwa ikiendelea. So isitushtue ya kwamba ni kitu gani. Rais mwenye ataingia after Ruto pia atakuwa tunao. Ni hayo tu, lakini tujue vizuri kura ya urais ya Kenya haipigwi kwa kupanga laini.
Tembea. Mimi ni Mluhya kutoka Western Kakamega. Hakuna siku yoyote Mluhya kutoka Western Kakamega tumewahi enda njia moja na watu wa kutoka Nzoia wote. Na ujue kura za kutoka Western Kakamega ndio nyingi Western. Sasa hawa wanagawanyisha na Wanandi huko. Sasa hawezi kuja kusema kwamba Natembeya anaweza kuwa kingpin wetu, hakuna. Natembeya yeye mwenyewe kwanza ajui kama hata hiyo 2027 atasimama governor. Hiyo ni kitu moja ajui. Kuna kesi iko mahakamani, no, inaweza fufuliwa ikikaribia kufika pale na anaambiwa hataezi kaa kwa kitu yoyote. Haya, Ikirudi mambo na Ruto, Ruto alisimama na chama ya UDA 2027 202. No, 2022. No, 2020.
2022.
Oh, 2022. Yeah, 2022.
Wacha huyu jamaa ongee bwana.
Sasa kwa sasa hivi kulingana na ile formation yenye iko saa hii, chama ya UDA does not exist for now. Ruto 2027 anaenda kusimama under umbrella ya broad based government. Na Raila hatasimama, atakuwa prime minister. So hiyo kitu ni kitu isha arrangiwa, ni iliisha.
Osechoro.